Hujambo mtazamaji wa UoI TV popote unapotufuatilia, ikiwa ni Jumanne ya Januari 17, 2023. Karibu katika taarifa ya habari iliyosheheni habari mbalimbali ikiwemo UoI Insight, biashara na uchumi, kimataifa, michezo na burudani pamoja na msamiati wa leo. Msomaji wako jioni ya leo ni mimi Rahma Hussein. Tuliokuwa nao leo hii ni pamoja na wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa waaswa kutimiza wajibu wao ili kupata haki zao kwa wakati. Mapigano ya M23 yasababisha hali ngumu ya maisha kwa maelfu ya wakazi mashariki mwa Kongo. Na katika michezo na burudani, wadau wa soka Chuo Kikuu cha Iringa waeleza sababu ya migogoro kipindi cha usajili Ligi Kuu Tanzania Bara. Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wametakiwa kuhakikisha wanatekeleza wajibu wao ipasavyo ili kuwezesha uongozi wa chuo hicho kuwatekelezea haki zao kwa wakati, jambo litakalowasaidia kutimiza malengo yao kuwepo chuoni hapo. Tupate undani wa taarifa hii kutoka kwa Bilaya Ayubu.
Afisa udahili wa Chuo Kikuu cha Iringa Mauna Belius amewataka wanafunzi wa chuo hicho kutekeleza wajibu wao ipasavyo ili kuwezesha uongozi wa chuo kuwatekelezea haki zao kwa wakati. Mauna ametoa ushauri huo kwa wanafunzi wakati wa hafla ya kuwakaribisha wanafunzi wa mwaka wa kwanza chuoni hapo.
Tarehe 31 mwezi wa kwanza 2023 itakuwa ni siku ya mwisho kwa wanafunzi wote wa Chuo Kikuu cha Iringa kuchukua vitambulisho vyao vya mitihani. Awili maana yake ni nini? Mitihani inaanza tarehe 20 mwezi wa pili. Hii ni kwa wote. Mitihani inaanza tarehe 20 mwezi wa pili 2023. Ofisi ya udahili kwa kushirikiana na ofisi ya fedha, mwisho wa kutoa vitambulisho vya mitihani ni tarehe 31 mwezi wa kwanza 2023. Maana yake ni nini? Timiza wajibu wako, kamilisha kile ambacho unahitajika kukamilisha.
Katika hatua nyingine, Rais wa Serikali ya Wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa, Ansi Mejoli, akizungumzia swala hilo, ameiambia UoITV kuwa serikali yake inashirikiana na wanafunzi kuondoa changamoto za uwepo wa wanafunzi wanaoshindwa kumaliza masomo yao.
Sisi kama serikali tuko pale kwa ajili ya kupokea malalamiko kwa wanafunzi wetu, na wanafunzi wetu wakitufikishia, sisi tunaenda kuyapeleka sehemu husika na kuhakikisha kwamba wanafunzi hao wanapatiwa haki zao kupitia wizara zetu mbalimbali. Mfano, kupitia Wizara ya Elimu imekuwa ikihusika sana sana kupokea wanafunzi ambao wanafanya postponement, na hata sasa hivi imechukua jitihada mbalimbali ya kurekodi wanafunzi ambao wameweza kupostpone masomo ya muhula uliopita ili kuweza kuyapeleka sehemu husika na kuweza kufanyiwa kazi. Na pamoja na hayo yote bado inakuwa ni changamoto, na wanafunzi wanaweza wakawa wanasema labda ikaonekana kwamba serikali haiwezi kuwasaidia, lakini ili tuweze kufanyia kazi ni lazima tupate malalamiko, na tukipata malalamiko sisi kama serikali tuko pale kwa ajili ya kuyafanyia hayo kazi malalamiko hayo.
Nao baadhi ya wanafunzi wa chuoni hapo walikuwa na haya.
Kitu ambacho naweza kuwashauri wanafunzi wenzangu ni hiki: tuache tabia za kuigiza. Wanafunzi wengi tumekuwa na tabia nzuri tunapokuwa majumbani kwetu, tunapokuwa na wazazi wetu.
Nikiripoti kutoka Chuo Kikuu cha Iringa, ni mimi Bilaya Ayubu wa UoITV.
Vijana wa vyuo vikuu kanda ya Iringa wametakiwa kujiepusha na makundi yanayoweza kuharibu ndoto zao. Mwanahabari wetu Bilikita Mwakiwaje ana taarifa zaidi.
Mlezi wa Umoja wa Wanafunzi wa Katoliki Vyuo Vikuu na vya Kati TMCS wa Chuo Kikuu Iringa, Jordan Kiaga, amewaasa vijana wa umoja wa ukanda huo Iringa kuepukana na mambo mbalimbali yanayoweza kukwamisha masomo yao. Mlezi huyo pia amewataka wanajumuiya hao kumrejea Mungu kwa kutenda matendo mema wakiwa vyuoni mwao. Na saa hizo amezitoa mwishoni mwa juma wakati wa mkusanyiko wa ibada inayojumuisha wana TMCS kanda ya Iringa iliyofanyika katika ukumbi wa Chuo Kikuu Ruaha Catholic University. Katika mafundisho yake, Kiaga amesema.
Sisi tunahitaji kuiga utumishi wa watumishi mbalimbali, lakini zaidi sana Yesu alisemaje? Sikuja kutumikiwa ila kutumikia, ili watu wawe salama. Nimekuja kuwa fidia kwa watu. Maisha ya Yesu, maneno ya Yesu na mambo yote aliyoyafanya yalionyesha jinsi yeye alivyokuwa mtumishi.
Kutoa maisha kwa ajili ya Mungu, kutoa maisha yetu hata kwa ajili ya wengine. Hayo yatatusaidia sana sisi katika maisha yetu.
Kamera ya UoI TV pia imefanikiwa kuzungumza na baadhi ya waumini waliohudhuria ibada hiyo.
Mafundisho ya Father Kiaga kwa leo ni mazuri zaidi, hasa tugusa sisi maisha halisi ya wanafunzi, hasa kuzungumzia swala zima la vijana. Mwishoni kabisa tunaona anasisitiza swala zima la sisi kama vijana kujitunza na kuishi maisha ya usafi wa moyo.
Ibada ya leo ilikuwa nzuri, tumepata mafundisho mazuri kutoka kwa padri. Padri ametuasa hasa vijana tukiwa chuoni kuepuka mambo mbalimbali ambayo yanaweza kutukwamisha katika maendeleo ya masomo yetu.
Mtazamaji wa UoI TV, haya ndio yaliyojiri upande wa UoI Insight. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi zitakazoletwa kwako na Luciana George.
Baadhi ya wafanyabiashara wa saruji katika mtaa wa Mwangingo wameeleza kuwa wamekuwa na changamoto ya kupanda kwa gharama ya bidhaa katika msimu huu wa mvua. Kwa mujibu wa wafanyabiashara hao, mvua zinazoendelea kunyesha zimesababisha changamoto ya usafirishaji na uhifadhi wa bidhaa hiyo. Hayo wamezungumza wakati walipofikiwa na UoI TV ili kufahamu mwenendo wa biashara hiyo katika msimu huu wa mvua.
Hasara wakati mwingine ni simenti kupatwa na maji kwa maana ya mafuriko, na simenti ikishapatwa na maji basi inakuwa ni hasara kwa wewe muuzaji, kwa sababu haitafaa tena kutumika.
Kwenye kufanya transport, wakati kuchukua mzigo kutoka Dar es Salaam kuleta huku, kipindi hiki cha mvua, watu wanakuwa wenye magari wanaaminia sana sasa hivi kipindi cha mbolea, wanakuwa na nauli nzuri, hela nzuri kwa ajili ya kuleta mbolea kuleta huku kuliko na simenti. Kwa hiyo mtu anaona bora kuacha mzigo wetu sasa simenti, anachukua mbolea kwa kipindi hicho. Kwa changamoto inakuwa nyingi sana, wako busy sana kwa ajili ya kilimo. Kwa hiyo changamoto.
UoI TV haikuishia hapo, imepata wasaa wa kuzungumza na mmoja wa wanunuzi wa bidhaa hiyo ambaye alikuwa na haya ya kusema.
Changamoto ambayo ipo kwenye bidhaa ya kununua simenti ni upandaji wa bei, kwa sababu msimu wa kiangazi bei ilikuwa chini, tulikuwa tunanunua kwa 16,000. Sasa hivi msimu wa kipupwe bei imepanda, tunanunua kwa 18,000.
Na hizi ndizo changamoto wanazokutana nazo wafanyabiashara na wanunuzi wa bidhaa ya simenti. Nikiripoti kutoka Kihesa, mimi ni Luciana Ngefa, UoI.
Asante Luciana George kwa kutuletea habari za biashara na uchumi. Kama ndio kwanza unaungana nasi, tambua kuwa UoI TV tunaendelea kulonga kidigitali na wewe. Na sasa tupate mapumziko mafupi, tukirejea na habari za kimataifa na tutakuwa naye Samson Daudi.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa M23 wamekuwa wakipigana kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa katika eneo la Runyonyi. Silaha nzito nzito zimekuwa zikitumika, jambo ambalo limepelekea maelfu ya wakazi kuhama makazi yao kwa kuhofia maisha na kusababisha baadhi ya shule, biashara na baadhi ya vituo vya afya kufungwa na baadhi ya wakulima kuacha mashamba yao. Wilson Jean Nepon ambaye ni mwalimu wilayani Rutshuru aliyelazimika kuhama makazi yake na kwa sasa yupo katika mji wa Goma akiwa hafahamu ni wapi wanafunzi wake walipo kwa sasa.
Kiukweli tatizo ambayo inatokana na vita vya M23 ni matatizo ni mengi sana. Sababu kwanza mimi mwenyewe ni mwalimu, nimekimbia maeneo yangu toka Rutshuru, tumeacha wanafunzi, tumeacha walimu wenzetu ambao walishindwa jinsi ya kukimbia, na sasa hivi imekuwa miezi mitatu masomo hayapo. Wanafunzi wamekimbia maeneo mbalimbali, Kama vile nimekuwa tanguliza pale mbeleni, kama walimu pia wamoja wamekimbia na wengine wamebakia. Nikusema sasa miezi mitatu hivi hatusome, hatufundishe wanafunzi na hatujui tutamaliza hii mambo namna gani.
Mapigano hayo yamesababisha makazi ya watu kushambuliwa na kuharibiwa na mabomu kutoka pande zote wakati wa mapigano makali kati ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa M23.
Asante sana Samson Daudi kwa habari hizo za kimataifa. Mtazamaji, hii taarifa ya habari kutoka hapa UoI TV. Tupate tangazo fupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani na tutakuwa naye Jessica Peter.
Baadhi ya wadau na wapenzi wa soka Chuo Kikuu cha Iringa wameeleza kuwa uelewa mdogo wa mikataba na mfumo wa usajili imekuwa ikichangia kwa kiasi kikubwa migogoro kati ya wachezaji na vilabu vya Tanzania kila ifikapo msimu wa usajili. Wadau hao wametolea mfano wa migogoro kati ya Bernard Morrison na Faisal Salum dhidi ya Yanga. UoI TV ilifika ofisini kwa mratibu msaidizi wa michezo Chuo Kikuu cha Iringa, Kaunta Mgaya, na kuzungumza naye juu ya swala hilo.
Hii inatokana na vitu viwili vikubwa. Cha kwanza ni wachezaji kukosa maarifa kuhusiana na mikataba. Wachezaji wengi wao wanajua kazi yao ni kucheza, kwa hiyo wengi hawana elimu kuhusiana na masuala ya mikataba. Na kitu cha pili ni weledi kwa viongozi au kwa vilabu vyetu vya Tanzania. Tukianza na wachezaji, ukiangalia Tanzania hatuna mfumo rasmi sana mkubwa pengine wa wachezaji wetu kuanzia kwenye akademi. Kwenye akademi ambako wachezaji wanaanzia kuanzia miaka 4 hadi 12 ndiko ambako wachezaji wanakuwa na mwisho wa siku wanakuja kucheza soka la ushindani ambako tunakutana na under 17, under 20, under 23 na baadaye tunakuwa kwenye senior team. Kuanzia miaka 4 hadi 12 wachezaji wanafundishwa mpira upoje, na ndiko ambako wataweza wakawa wanapata elimu ya msingi kuhusiana na masuala ya mikataba, maslahi yao na nini na nini. Na mwisho wa siku anakuja under 17, anafika under 20, under 23 hadi anakuja kucheza senior team. Tayari yeye mwenyewe ataweza akasimama na kuzungumza kwamba nataka hiki, nataka hiki na hiki na hiki. Lakini wachezaji wetu wengi unakuta wanatokea tu ligi za mtaani. Kwa hiyo yeye kwenda kwenye klabu fulani kutumikia hiyo klabu anaona kama ni just grace. Kwa hiyo anaona ni ufahari, lakini hafikirii mbeleni itakuwaje.
Na kwa upande wao mashabiki wa soka chuoni hapo walikuwa na haya ya kusema.
Haimwasili kwa sababu ni yeye mwenyewe ndo aliosaini katika timu hiyo, lakini pia ni kitu ambacho inampasa akubali kitu, inampasa akubali kwamba aweze kumaliza mkataba wake katika timu yake ili awe huru na aweze kusajiliwa, au kama yeye amechoka, inabidi akae yeye pamoja na timu zote mbili wakubaliane ili timu inayomtaka aweze kuvunja mkataba wake.
Mkataba haumwathiri mchezaji, maana anakuwa ameshakubaliana kwamba nitatumikia timu hii kwa kipindi fulani. Kwa hiyo pale anapovunja ule mkataba na kutaka kwenda kwenye timu nyingine kwa nguvu, huwa anakosea. Kwa hiyo lazima akubaliane kwanza na timu yenyewe kwamba mimi labda nataka nikacheze timu fulani kwa masuala fulani. Maana mpaka mtu atake kuhama timu lazima ana sababu zake binafsi, labda halipwi vizuri, labda kuna changamoto pamoja yeye na kocha wake, labda nini hivyo. Lakini mkataba, pale unapotaka kwenda kwenye sehemu fulani lazima usaini mkataba, kama ni unachezea timu hiyo kwa mnamo wa miezi fulani au mwaka fulani, lazima usubiri mpaka mkataba wako uishe ndipo utakapotaka kuhama hiyo timu.
Kuwa na migogoro mbalimbali inayojitokeza kati ya wachezaji na timu zao katika mikataba hapa Tanzania bara, hususani timu kubwa mbili ambayo ni Yanga na Simba. Nikiripoti katika viunga vya hapa Chuo Kikuu cha Iringa, langu jina Jessica Peter, UoI TV.
Shukran Sports Lady Jessica Peter kwa kutupitisha viwanjani. Kabla ya kuhitimisha UoI TV habari, tupate msamiati wa leo kutoka kwa Coleta Charles.
Moja ya vitu vingi
Ambavyo wanadamu wanavipuuzia ni ulaji wa matunda. Matunda ni kitu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu kwa sababu matunda na vitamini A, B, C na kadhalika. Karibu mpenzi mtazamaji wa UoI TV katika msamiati wetu wa leo. Msamiati wetu wa leo ni neno urambi. Urambi ni nyama laini inayopatikana kwenye dafu. Urambi ni nyama laini inayopatikana kwenye dafu. Tuungane na wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Iringa ambao watatutungia sentensi kulingana na msamiati wetu wa leo, urambi. Karibu.
Msamiati wa leo ningependa kutungia sentence. Urambi ni chakula pendwa sana au ni chakula pendwa sana kwa watu wa pwani, hasa Mtwara, Lindi na sehemu zinginezo, kwa sababu inapatikana ndani ya nazi na nyama laini tamu sana.
Msamiati wetu wa leo ni urambi, na ninapenda kutunga sentensi kutokana na msamiati huo. Dadangu anapenda kutumia urambi.
Kutokana na msamiati Olambi, ningependa kutunga sentensi kutokana na msamiati huo. Orambi watu hupenda madafu sana kwa sababu ya uwepo wa urambi.
Hao ni baadhi ya wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Iringa ambao wameweza kututungia sentensi kulingana na msamiati wetu wa leo, neno urambi. Na mimi leo napenda kutamatisha kwa kutunga sentensi kama ifuatavyo. Watalii wengi wanapenda kula urambi. Ulikuwa nami Coleta Charles wa UoI TV. UoI TV, tulonge kidigitali.
Na hiyo ndiyo maana halisi ya msamiati urambi. Mtazamaji wa UoI TV, na huu ndio mwisho wa habari kutoka hapa UoI TV. Kwa niaba ya chumba cha habari ni kushukuru kwa kuendelea kutuamini na kutufuatilia, na nikusihi usikose kujiunga nasi kila siku kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa saa 12 jioni. Na pia tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Facebook, Instagram, Telegram na Twitter @UoI Television. Ulikuwa nami Rahma Hussein, nikutakie jioni njema, asante na kwaheri.